Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Nafahamu hii itakuwa sio mara yako ya kwanza kuweza kusikia kwamba WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana nchini, lakini pia hii itakuwa sio mara yako ya kwanza kusikia kwamba kuna story ambazo zilikuwa zinaenea mitandaoni pamoja na sehemu mbalimbali zikidai kwamba WCB ni moja kati ya lebo ambazo zinajihusisha na mambo ya Freemasonry, na hii ni kutokana na kwamba wasanii wake wengi wamekuwa wakihusishwa na maneno na vitu kama hivyo hapo. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wanajiuliza ni kwa nini watu hawa wamekuwa wakinyoshewa vidole kuhusiana na wao, kuhusiana na ukweli juu yao kuwepo katika imani hiyo ya Freemasonry. Na wengine wakasema kwamba inawezekana watu hawa wamekuwa wakisema kwamba ni Freemasonry kwa sababu ya mafanikio walionayo au ni kwa sababu ya jinsi ambavyo wanaongoza kwenye mziki hivi sasa. Hivyo chuki za watu mbalimbali zimekuwa zikiwadai kwamba wao ni Freemason. Sasa leo nimekuletea ishara tatu au tuseme viashiria vitatu ambavyo vinafanya watu waseme kwamba WCB ni Freemasonry hata kama hawana uhakika. Namba moja ni mavazi. Mavazi ni moja kati ya vitu vinavyozingatiwa sana kwenye ulimwengu wa Freemasonry kwa sababu ni ulimwengu wa ishara na ulimwengu wa kutambuana kutokana na vyeo ambavyo vinaonekana kupitia mavazi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo watu wanavivaa kama vile pete pamoja na cheni. Ukitazama sana kwenye mavazi kwenye sehemu mbalimbali ambazo WCB wamekuwa wakitokea, wamekuwa na aina mavazi ambayo yanaendana. Lakini hii ni moja kati ya picha ambazo ziliweza kuzua mjadala kutokana na pozi ambalo wameliweka pamoja na vidani ambavyo wamevivaa au vitu ambavyo wamevivaa kufanana wote pamoja na pozi ambalo wameliweka. Picha hii hapa ilianza kuwashtua watu wengi na wakadhani kwamba, wakaanza kuongea kwamba inawezekana kwamba WCB wakawa ni watu ambao wanajihusisha na Freemasonry, japokuwa watu walikuwa hawana uhakika. Lakini picha hii hapa iliwashtua wengi na kuleta tahamaki hasa mtandaoni. Lakini kitu cha pili ambacho kinafanya wasanii kinafanya lebo ya WCB ionekane kwamba inajihusisha na mambo ya Freemasonry ni ishara mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitumia. Kwenye picha mbalimbali ambazo Freemasonry wamekuwa wakizipiga, wamekuwa wakionyesha ishara mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumiwa na Freemasonry. Ukitazama kwenye picha kama hii hapa, utamwona Harmonize akiwa ameonyesha alama ya vidole viwili vya ambavyo hivi vinaashiria Baphomet, ambao ni moja kati ya alama kubwa sana ya Freemasonry, ambao ni yule shetani mwenyewe ambaye anasujudiwa na Freemasonry. Lakini pia hata kwenye video mbalimbali Diamond mwenyewe amekuwa akionyesha alama mbalimbali ambazo zinasadikika kuwa ni za Freemasonry. Hiyo haitoshi. Sababu ya mwisho ambayo inafanya watu wengi wahisi kwamba WCB ni Freemasonry, inahusianishwa na Freemasonry ni kutokana na wao kuweza kupostiwa mara kadhaa kwenye peji ambayo ilikuwa ikishikiliwa na moja kati ya viongozi wa Freemasonry Afrika Mashariki na ukanda wa na nchi za kati. Kwenye hii peji ya Sir Andy Chande imekuwa ikiposti mambo mbalimbali ambayo yanahusisha Freemasonry, na Diamond amekuwa akipostiwa mara nyingi, lakini pia wasanii wake kama vile Lava Lava pamoja na Harmonize, lakini bila kumsahau MBOSSO au MBOSSO waliweza pia kupostiwa kwenye peji hiyo, wengine wakiandikiwa welcome na wengine wakiandikiwa well done. Kwa hiyo hivi ni moja kati ya viashiria ambavyo vinafanya watu waanze kuwanyoshea kidole kwamba WCB ni Freemasonry hata kama hawana ushahidi. Ili kuweza kupata vitu mbalimbali kama hivi, tafadhali naomba usubscribe channel hii hapa, lakini pia usisite kuacha comment yako yoyote ambayo unahisi inaweza kumsaidia mwingine, lakini pia kama una povu lolote au kama una matusi yoyote, sehemu ya comment ni sehemu yako.